Ningeweza kuendelea na ndoto lakini siwezi kuendelea na ndoto mpaka next week, sawa? Mungu akitupa uzima wiki ijayo. Endelea tu, kama we Mungu uliota ndoto utaitunza. Na kama unaweza kunipigia simu, nipigie simu. Tunaendelea kuhudumia wakati wowote ili tujue hiyo ndoto inakusubu kwa namna gani. Lakini nataka nizungumze kitu kimoja. Mungu wetu, tunaelewana vizuri? Mungu wetu, ili wewe umfahamu, kwanza udhihirisho wake. Yaani Mungu, tukisema Mungu ameshuka, hatumaanishi kabisa Mungu ameshuka tunamuona kwa macho umbile lake. Maana yake Mungu ni roho. Tunaelewana vizuri? Mungu yuko kama vile upepo ambaye huwezi kuushika. Upepo uwe, yani upepo hata uvume kiasi gani huwezi kuushika ukaukumbatia mikononi mwako. Afadhali hata maji unaweza kubakisha, ila upepo huwezi kuushika hata kidogo. Tunaelewana vizuri? Sasa Mungu, ili kusudi tuseme tumemwona, ni pale anapojidhihirisha. Kwanza kuna matendo ambayo huwa yako wazi sana, ni pale ambako mguso wake anagusa kila mtu. Kwa namna yote iwe anaguswa mtu na Roho Mtakatifu anashuka, pengine mtu ananena kwa lugha, anajazwa nguvu za Mungu, anafurika nguvu za Mungu. Sasa hizo ndio huwa nguvu za Mungu. Sasa Mungu anaenda kujaza mtu, nguvu za Mungu zinaingia ndani yake ili kusudi yule mtu apate kusimama, ili awe ni mtu wa kiroho. Yaani aondoke katika mtu wa kimwili awe ni mtu wa kiroho. Ingawa anaishi katika mwili, lakini awe mtu wa kiroho. Naongea na watu mahali hapa. Maana hizo nguvu ukiziruhusu zikiingia za Roho Mtakatifu zikajaa, zinakugeuza. Unaondoka kuwa mtu wa mwilini, unakuwa ni mtu wa rohoni, ingawa unaishi mwilini. Lakini matendo ya mwili yanakufa. Sasa unaanza kupambania matendo ya roho, wema, utu wema, fadhili, unyenyekevu, upendo, sijui nini, vyote vinaanza kuumbika ndani ya moyo wako. Huruma zinaanza kuumbika ndani ya moyo wako. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ameingia, ameachilia nguvu zake. Sasa anaenda kutawala kwenye mtu wa ndani, mtu wa ndani wa mtu, mtu wa ndani. Yaani sio mtu wa nje. Mtu wa ndani anatawaliwa. Mtu wa ndani akitawaliwa, huyu mtu wa nje anaamrishwa na mtu wa ndani. Lakini usipokuwa na nguvu za Mungu, huyu mtu wa nje anamwamrisha mtu wa ndani. Yaani mtu wako wa ndani ambaye ndio wewe anaanza kuamrishwa na ili cover, na hisia za cover, na utashi wa cover, na mapendekezo ya cover, kulazimisha ukubaliane na hayo ambayo mtu wa nje anataka. Na mtu wa nje huyu ndio anayetumiwa na adui. Mtu wa ndani akikosa nguvu yake, tayari mtu wa nje anashinda. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo nguvu ya Mungu ni wakati wote iruhusu. Hiyo ndio kuelewa kwamba ikishuka, kuelewa kwamba sasa Mungu ameshuka. Lakini haitoshi. Ingine, ili kumfahamu Mungu vizuri ni pale ambako matendo yake yanafanyika. Kwa mfano, mtu alikuwa anafundishwa uchawi, sisi hatujui, na yeye naye hajui. Tunaelewana vizuri? Kama naongea na watu mahali hapa, na yeye naye hajui. Anapoingia kwenye eneo husika la uwepo wa Mungu, zile siri zinawekwa wazi. Kwa nini tulikuwa sisi familia na ndugu na jamaa na mawaziri na watu waliosoma hawajazitoa hizo siri? Anayetoa hiyo siri ni Yesu peke yake, ndio anayeiweka hiyo siri juu, ndio anayedhihirisha hiyo siri juu, kwa sababu yeye ni Mungu. Anaona ulichotendewa gizani. Kama umelogwa, anaona. Kama umefanyiwa mabaya, anaona. Kama kuna watu walikuwa wamekuchimbia kaburi, anaona. Sasa yeye ndio anakuja kutoa hizo siri. Ndipo unasikia kwamba yule aliyokuwa anakufundisha uchawi anapiga kelele, anasema huyu ni wa kwetu. Kwa nini wa kwetu? Maanake sisi tutaka kumfundisha uchawi. Nani sasa anatoa hizo siri? Ni Yesu Kristo. Sasa ukiwa unaona, ndio sehemu yako ya kujengwa kiimani. Kama unaongea na watu mahali hapa, ukiwa unaona matendo makuu ya Mungu, ndio sehemu yako ya kujengwa kiimani, ndio sehemu yako ya kuelewa hapa, mimi sitoki kwenye hii neema, sitoki, mimi simwachi Yesu. Umehama, umeenda Kenya, umeolewa Kenya. Ukifika Kenya, tafuta kanisa la kiroho.
ambao kuna nguvu za nini? Ukiona hapaeleweki unaondoka mpaka upate mahali ambako Mungu anaabudiwa katika roho na kweli, mahali ambako hamna figisu. Tunaelewana vizuri? Sasa ule udhihirisho, yale matendo makuu ya Mungu unayeyaona. Mtu alikuja hapa, unaweka mkono, unashangaa nguvu ya kishetani imesheki. Wewe nani? Anasema mimi, sisi ni Freemason. Sisi ni nani? Ni Freemason. Haleluya. Anasema sisi ni Freemason. Nani anayefichua hizo siri? Nani anayefichua hizo siri? Ni Yesu ndiye anayefichua nini? Hizo siri. Ndizo anazoziweka wazi hizo siri. Haleluya. Anaziweka wazi hizo siri. Kwa hiyo ukishaona hivyo, jenga imani yako kwamba hakika nimemwona nani? Nimemwona Mungu katika maisha yangu, nimeona miujiza mikubwa. Sasa ukishaona miujiza mikubwa, hakuna sehemu utakaposimama, unatakiwa usimame hapo. Ukilegalega, ukitolewa nje ya hapo, hakuna Mungu mwingine. Dini haikusaidii, dhehebu halikusaidii, dini haikusaidii, dhehebu halikusaidii. Nakwambia, I swear, nakwambia ukweli, dini haikusaidii, dhehebu halikusaidii, kwa sababu dhehebu linafuata taratibu, linamwacha Roho Mtakatifu pembeni, linafuata taratibu waliojiwekea. Hata maombi unapewa, maombi unapewa kitabu, unaomba kwa kupitia kitabu, sio maneno yako yanayotoka rohoni, sio mguso wa kimungu unayekusababisha ile thamani ya Mungu ione, au unapotaka kupeleka hoja zako zitoke kwenye kilindi cha moyo, umimine moyo, uanze kusema na Mungu wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe, tena sio kwa kukaririshwa, ni hisia za kiungu ziingie ndani yako, zianze kuchipusha maombi, zianze kuchipusha ibada ndani yako. Sasa ukishaona miujiza, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanainuliwa, ni wakati wako wa kumwamini Mungu. Kwa sababu gani? Mungu ana tabia kukujulisha kwamba mimi ndio huyu, mimi ndio huyu. Unachoona hichi, mimi ndio nimetenda. Unavyoona mapepo yanatimuka, mimi ndio nimetenda. Unavyoona mgonjwa huyu amepona, mimi ndio nimetenda. Unavyoona hichi kimetokea, mimi ndio nimetenda. Sasa kwa macho yako unaona na kwa masikio yako unasikia. Ni hatari kwako utakapoiacha njia ya Kristo ukafuata kwingine. Sijui kama naongea na mtu mahali hapa. Mpe Yesu makofi kama unapenda. Angalia kitu cha ajabu. Angalia makemeo haya ambaye jinsi Mungu alikuwa anakemea, anawakemea. Yesu alikuwa anakemea katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 21:21. Mathayo 21, ni 11:21. 11:21.
Anasema, ole wako Korazini,
Ole wako Korazini.
ole wako Betisaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu
Ole wako Bethsaida. Kama miujiza ilifanyika kwenu,
ingelifanyika katika Tiro na Sidoni,
kama hiyo miujiza ilifanyika Bethsaida na Korazini, lakini kama ingefanyika Tiro na Bethsaida,
wangelitubu zamani
wangelitubu zamani,
kwa kuvaa magunia na majivu.
wangevaa magunia na majivu.
Yes.
Hakuna, haiendelei tena.
Anasema 22, walakini nawaambieni,
Lakini
itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili ghadhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi.
kuliko nyinyi.
Nawe Kapernaumu,
Nawe Kapernaumu,
je, utakuzwa mpaka mbinguni?
utatukuzwa mpaka mbinguni?
Utashushwa mpaka kuzimu.
Utashushwa mpaka kuzimu.
Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako
Kama miujiza ilifanyika kwenu,
ingenifanyika katika Sodoma,
kama ingefanyika katika Sodoma,
ungelikuwepo mji huo hata leo.
ingekuwepo mji huo hata leo.
Yes.
Manake Sodoma hawakuona miujiza. Kama unaongea na watu mahali hapa, manake Sodoma kama wangeiona miujiza iliyofanyika Tiro, iliyofanyika mahali popote ilipofanyika miujiza, manake Sodoma ingetubu.
Amen. Oh yes.
Haleluya! Na huo mji usingeangamia.
Kwa nini walikuwa wanakemewa na Yesu? Keti mtumishi wa Mungu. Ni kwa sababu Mungu kabisa hawezi kuja kimya kimya. Naongea na watu hapa kanisa hili. Mungu hawezi kuja kimya kimya, lazima aje na kishindo, lazima ajidhihirishe. Anaposema nitajidhihirisha kwenu, maanake ukiweka mkono pepo linapiga kelele. Kama kuna mtu ameloga anaponywa saa hiyo hiyo. Hiyo ni miujiza ya Mungu inayotendeka. Na watu wengi wa kanisa la Mungu wameiona miujiza ya Mungu, lakini wengine hawakutubu. Ni mbaya kwetu sisi ambaye tumeona kuliko wale ambao ni kama wanaona kama hawaoni, wanaona kama tunasukuma watu, wanaona kama tunapushiwa. Pepo likipiga kelele, yeye anasema tumemtengeneza. Sasa hii ni akili ndogo ndogo mno, finyu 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 mpaka mwisho, haina hata mlango wa kupitia. Haleluya! Ni akili ndogo finyu finyu finyu, na inahitaji kufunguliwa, kutanuliwa, aelewe. Bwana apewe sifa. Kwa nini tunakemewa hasa kwa kanisa hili? Mmeiona miujiza mingi, sio leo. Binti yangu hapo ni mgeni tu. Kuna watu hapo mmeona matukio ya ajabu. Kuna watu hapo mmeona matukio ya ajabu. Watu ambao mlikaa naye pembeni, ana sura nzuri, amependeza, unadhani kwamba ni mzima, kumbe ni amechoka. Ukiweka mkono anakoroma kama ng'ombe. Ah, nini? Niko hapa. Wewe nani? Mimi jini. Unajiuliza mbona alisuka amependeza namna hii? Kajipiga na mafuta, lipushaini, lipustiki na hereni nzuri za kupendeza. Leo hii kakoroma namna hii. Ndani kuna mdudu anakaa. Nani awezaye kumtoa? Yesu Kristo. Nani awezaye kutoa? Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa sisi tunapoona miujiza mikubwa ndipo tunapomwamini huyu Yesu ya kwamba yeye ni Bwana wa mabwana. Sema amina. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Naongea na watu mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua siku ambako niliokoka, mimi nilikuwa ni mtu wa dini nyingine kabisa. Sitaki kutaja dini za watu, maanake watu wameamini huko. Haleluya. Na sisi tumezaliwa watoto tuko 30 na ngapi? 32 kwa baba mmoja. Kadarasa kazima tunakafunga fyu, hakuna mtu kuingia, na mwalimu wetu wa darasa la kwanza mpaka la saba. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu 32 sio kwa mama mmoja, manake baba yetu alikuwa na wanawake wengi. Haleluya. Sasa siku moja nikasalishwa sala ya toba. Nasalishwa sala ya toba sebuleni. Sijui kitu gani kilinitokea. Yaani nikahisi hali nyingine, maisha mengine. Nikajazwa nguvu za Mungu, nikaanza kunena kwa lugha. Kila nikisema ninyamaze, sinyamazi. Nikiendelea endelea, mwisho nikapiga magoti, nikaanza kutembea mle sebuleni, nikorisa, wewe peke yako. Maneno anayetoka mimi, wewe peke yako, lini nishawahi kumuona mimi huyu? Mimi nilikuwa na dini. Wewe peke yako nani? Roho Mtakatifu analazimisha kunifundisha kumjua Mungu. Wewe peke yako unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Sasa Yesu mwenyewe simjui vizuri, lakini mwisho wa siku nasikia Yesu, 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 rakaka, risekete, ura, yete. Nanena kwa lugha. Nikachukua masaa haya kuanzia saa 3 mpaka saa 9 usiku. Mpaka saa 9 ndio siku yangu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Nimefurika sebuleni mwa mtu, nikanena kwa lugha, nimejaa upako, sio mchezo. Sasa nilikuwa na mdogo wangu mmoja anaitwa Joan.
Na yeye wakati mimi najazwa huku nikasikia rikekeka rizi wote na yeye kajazwa. Sasa watu wakatuchoka, maanake hatutulii na wenyewe ni washamba, wote ni Waislamu samahani. Wote tulikuwa ni watu wa upande mwingine. Sasa na wenyewe naye washamba washamba, ingawa wameokoka ila washamba washamba. Wakaondoka wakatuacha sebuleni. Tukawa tunapokezana na mwenzangu. Anasema Mathayo sehemu fulani na nini na nini, Bwana asema, na mimi nasema Zaburi hili nini, Bwana asema. Hata tukisoma kidogo tunasikia rikeke rikeke rikeke. Roho Mtakatifu ametushika. Sasa tukitulia kidogo, tunataka tuanze kusoma Biblia, tujaribu kidogo kusoma. Tunapelekwa kwenye maandiko. Tukipelekwa kwenye maandiko, mwenzangu anaanza unastahili, unastahili, unastahili. Rikeke. Ananiletea na mimi nasikia rinta kaka risiki wote. Jamani, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 9 ndio nikakaa hapo, nikawa nimetulia kimya. Mungu akiingia unakuwa kama vile msitu uliofyekwa. Mungu akiingia kama vile msitu uliofyekwa. Nikakaa kimya kimya, very humble, very humble. Unyenyekevu wa hali ya juu unakuwepo ndani, umetengenezwa na Mungu mwenyewe, unyenyekevu wa hali ya juu. Haleluya, Bwana apewe sifa. No. Unyenyekevu wa hali ya juu uliokuwepo ndani umetengenezwa na Mungu. Nikabaki kimya. Sasa kimya kimya, mwisho wa siku nikalala usingizi sebuleni kwenye sakafu. Mwenzangu naye akajiondokea kwenda chumbani. Asubuhi tulipoamka tukaanza wewe, tukaanza kuimba wimbo fulani, nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea mimi, mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Tulipoanza wimbo nikasikia raka wewe peke yako, hakuna Mungu kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Maneno haya yatokagi kienyeji, yanatokana na uweza wa Mungu ulioingia ndani ya mtu. Hayo maneno yatokagi tu mpaka Roho Mtakatifu akiingia, yeye ndio anapushi kinywa chako kusema maneno usiyoyataka wewe. Ila ukienda kwenye dini zetu tunakukaririsha kitabu hichi cha maombi usiku. Ukitaka kulala usiku, soma Salamu Maria 5 sijui na nini na nini, kuru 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 nyingi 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 nyingi, alafu jipigie na maji ya baraka, kalale, weka na Biblia kichwani. Wachawi wanakuja wanakukalia tu, kama ni mtoni wanakupeleka tenda kujulia huko huko. Sasa ndio chanzo chetu cha kumfahamu Yesu. Niambie chanzo chako cha kumfahamu Yesu. Nipe chanzo chako cha kumfahamu Yesu. Chanzo chako cha kumfahamu Yesu. Ndio somo langu, chanzo cha kumfahamu Yesu. Chanzo cha kumfahamu Yesu. Yesu Kristo. Chanzo ndio chanzo changu, ndio chanzo cha kumjua Yesu. Na nilipojua ya kwamba yeye ni Bwana wa mabwana, ala, come on, nilipofahamu ya kwamba huyu ndio Mungu wa kweli, nilipojua ya kwamba na nimetazama miujiza yake, jinsi watu wanavyoponywa, nikasema hakika sitakuacha Yesu. Nikasema hakika sitakuacha Yesu. Ndipo nilipoweka agano Covenant na Yesu, nikafunga mkataba, hata nikianguka utaniinua tena, hata nikiteleza utaniweka sawa sawa. Woo! Hata kama nimeanguka nitasema Bwana, ni kweli nimeteleza, lakini asubuhi ya leo, lakini jioni ya leo naomba uniinue tena. Nimelifahamu jina lako, nimekujua wewe, wewe ndio Mungu wa kweli. Hao karabosaka yakata. Woo! Sijui kama kuna mtu yuko mahali pa kanisani. Nilipojua ya kwamba huyu ndio Kristo, huyu ndio aliyekufa msalabani, watu wengine wa kifamilia wakasema umeacha dini ya baba yako. Nikamwambia kumbe ni dini ya babangu. Sasa mimi namtafuta Mungu aliye hai. Mimi namtafuta Mungu aliye hai. Mimi sipo kwa ajili ya dini, mimi natafuta ufalme. Ufalme wa Mungu. Anasema tubuni sasa mrejee, maana ufalme wa Mungu umeshakuja. Mimi natafuta ufalme, sitafuti dini wala sitafuti dhehebu. Nataka mahali ambako kuna ufalme wa Mungu. Kwenye ufalme wa Mungu ndio mapepo yanatimuka. Kwenye ufalme wa Mungu ndio mponyaji unatokea. Kwenye ufalme wa Mungu ndio watu wanajazwa nguvu za Mungu. Huko ndiko ninakotafuta. Malalamiko mengi ya kifamilia. Ya kifamilia. Oh, hey, wameacha dini, ameacha dini. Oh, wamepotea, wamepotea. Ameenda kwa sababu ana njaa, anataka hela tu, apewe, asaidiwe. Unajua watu wengine mkija kanisani wanasema ana dhambi nyingi. Yaani mnaonekana nyie ndio mna dhambi, wakati mijitu ina mizambi huko ya kutisha. Eti inaonekana nyie ndio mna dhambi. Hata ukionekana unalia, Riki, baba, kuna mtu mpumbavu mmoja amekaa karibu na wewe anasema, kwani huyu ana dhambi gani? Hajui kwamba ameguswa Roho Mtakatifu, lakini yeye anasema huyu ana dhambi gani huyu? Haleluya. Ni ukosefu wa ufahamu wa kiungu. Ufahamu wa kiungu. Anasema kwani huyu ana dhambi gani? Yeye amekaa tu pale. Ukianza kuimba unachetuka chetuka, Bwana ni Bwana. Mimi nimesoma mpaka form 6, nikapita form 6 chuo kikuu mwaka wa 3. Nikasomea sijui nini masters ngapi sijui na nini. Alafu nije nianze kujigaragaza hapa. Akikuta kanisa la namna hii mpaka Mungu amsimamishe. Otherwise ataenda kule kwenye utulivu. Kule ambako tunaongozwa. Inuka, unainuka. Twende tukatubu, tukatubu. Rudi hapa, rudi hapa. Wakati wa kutoa sadaka, kwa ya namba 1, kwa ya namba 2, kwa ya wazee. Yeah. Ataenda huko, hataki suluba. Hataki kwamba omba. Tunaposema Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio Mungu wa kweli, hakuna Mungu kama wewe. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Hakika wewe ndio Mungu. Maneno haya hayatoki kwenye kitabu. Maneno haya yanatoka kwenye mioyo yetu, kufuatana na nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yetu. Haya ndiyo maneno yanatoka, na ndiyo maneno yanayosikiwa na Mungu. Sasa kwa sababu nimejiunga kwenye dini fulani, naomba nisaidie kitabu kitanisaidia kwenye maombi. Kitabu ni Roho Mtakatifu. Kitabu kikubwa cha kukufanya uingie kwenye maombi, cha kukufanya ujae nguvu za Mungu ni Roho wa Bwana. Naongea na watu mahali hapa. Sasa nikamshika Kristo, nikatembea naye miaka yote, tukaenda naye bondeni, mahali ambako pazito sana, giza nene, tukainuka naye. Tulipofika bondeni akasema sikuachi wala utazama, akaniinua. Tukaenda naye kwenye maji mengi yamejaa mpaka shingo, na yeye yuko humo. Tulipokuwa tuko humo akasema mimi ndio Bwana wa mabwana, maji haya nimeumba mimi, nitakutoa. Akanitoa. Wow. Tulipoenda kwenye mlima, kupanda mlima, akasema umechoka na kushika mkono, huu mlima utaumaliza. Tukaenda, haijalishi ni miaka mingapi, tukamaliza mlima. Wow. Hey. Sijui kama kuna watu wako mahali hapa. Hebu mpe Yesu makofi kidogo kule mbinguni. Ongeza tena makofi mengine tena kule mbinguni. Haleluya. Nilipomfahamu Nikuulize, wewe ulikutana na Yesu wapi? Wewe ulimuona Yesu wapi? Unamfahamuje? Ilikuwaje? Uliguswa kwa namna gani? Au umeletwa tu kwa sababu una shida zako, unataka kuolewa labda? Samahani jamani, si wasemi watoto wangu ambaye pengine hamjaolewa, nafundisha kanisa. Haleluya. Ukiona vijana wachache hapa wanaerukaruka hapa, au kaona wengine wana pete, kesho uji. Huyo sio sehemu ya kukutana na Mungu hivyo. Mungu haijalishi una shida kiasi gani, wala hakuna sehemu ya kusema kuna tarumbeta moja inapigagwa, njoo ufanyiwe maombi. Taki hicho kitu. Mwambie mtu njoo kanisani, utakutana na nani? Na Mungu. Atakutana kwa kutubu, atakutana kwa kila kitu, lakini njoo ufanyiwe maombi. Hakika atakuja, utamfanyia maombi, anaondoka. Ndio wengi tumewafanyia maombi wakafanyaje? Wameondoka, kwa sababu tulipowaombea wakarudi kwao kwenye maisha yao. Bwana apewe sifa. Wewe umekutana na Yesu lini? Kitu gani kilikukutanisha na Yesu? Ulikuwa na shida, ulikuwa unaumwa, ulikuwa na changamoto ya kibiashara? Kila mtu ana changamoto zake. Mimi sikatai, kwa sababu mifumo ya kumjia Kristo wakati fulani, mara nyingi sana watu wanakuja kwa sababu ya changamoto, lakini wanapokuja wanaloea, wanakuwa walowezi. Wanapokuja wanakuwa walowezi. Mimi nilikuwa nafikiri najaribu. Sasa nilipokuwa nimeokoka, nimeokokea TAG. Nimeokea TAG. Sasa najua katika watu wabovu duniani wanahesabiwa watu wabovu, na mimi nilikuwa mbovu sana. Kuna watu hapa nyinyi watakatifu, yani mlikuwa yani hapo tulipokuwa hata hujaokoka ulikuwa unaonekana mtakatifu. Sasa katika watu ambao walikuwa wabovu duniani, watu wabovu, watu wasiokubali, watu wenye roho ngumu, watu ambaye hata sasa hivi ukishika mtutu tunaenda hata iwe vipi tunaenda, ni mimi hapa. Katika watu ambao walikuwa waogopi askari, mtu akiniambia kwamba askari anakuja kukamata, nampiga kibao, naambia wewe usinitishe, nenda, mimi nakaa hapa, mwache aje. Huyo anayeniambia kama vile ananihurumia anakuwa adui yangu. Piga kikofi, toka hapa, unanifanya nisiwe jasiri kama simba. Namwambia niache nikae hapa. Wako wamefika sehemu, waambie waje. Waambie waje. Mamangu yuko, mwanangu, mwanangu, mwanangu Mussa, Mussa. Mama nipishe. Waambie waje, wache waje. Alafu sasa kuna chuma pale, nondo zimejaa pale. Nashika nondo naanza kupushi pale pale. Sasa askari anakuja kukuta nimebeba mchuma mkubwa, yeye amesimama pale. Wanaanza kuambizana, tunamchukuaje binadamu huyu? Kwanza mimi nilipoona tu anakaribia nikashika vyuma, niko kwenye kupasha, natano watu misuli. Niko tu namna hii. Wakasema hii. Haleluya. Sasa nimeokoka sasa. Niko naenda kanisani. Naenda kanisa, nimeshikilia Biblia hivi. Watu wanasema jamani huyu ameokoka kweli huyu? Siku moja nikaja Dar es Salaam kwa ndugu zangu. Sielewi kumbe wananikimbia bwana. Wanasema hivi, sasa huyu tutamwacha na nani? Maanake siaminiki. Kuachwa peke yangu haiwezekani. Watoto wa tumbo moja. Tumbo moja, mama mmoja, wanasema huyu tunamwacha na nani? Inabidi atafutwe mtu ambaye yani labda tunapendana pendana, atanipumbaiza. Ndio atakaa hapo kwamba asije kaondoka na mabegi, asije kaingia chumbani akapekua pekua vitu, akabeba akajiondoke. Hata kama kuna jambo wanataka kunihasa hawasemi, wananong'ona pembeni. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wewe ulikuwa mtakatifu sana, sisi tupo Bwana tuliokutana na Kristo. Sisi tupo tuliokutana na Kristo. Sisi ndio watu tuliokutana na Kristo. Sisi hatukuja tu kienyeji. Tulikutana na Muumba mbingu na nchi. Tulikuwa watawala kuanzia nchi za watu, Mwanza, sijui mikoa mbalimbali. Tulikuwa ni wababe. Tunafika kwenye miji yetu tulikozaliwa wababe.
Mkoa mzima una shaki. Jina linajulikana kwamba fulani. Tulikuwa wababe kweli kweli. Sasa nimeokoka. Hawanielewi. Niko pita pita duniani, kila kona mtandao, kila kona maendeleo, sayansi na teknolojia, mambo haya yanaonyesha Bwana Yesu yu karibu kulichukua kanisa lake, tuenda naye mbinguni. Mtandao, mtandao, mtandao ni Yesu, wasiliana mbinguni hadi kwa Baba yetu. Unasikia wakati naimba hivyo? Wakati naimba hivyo napita sasa pale walipo wale jamaa wanayenifahamu na wale ambao marafiki zangu tuliokuwa tunakunywa nayo pombe, tuliokuwa tunavuta nazo sigara na nini na nini, wanasema hakuna kitu, huyu baada ya siku 3 atarudi. Hawakujua ya kwamba nimejazwa Roho Mtakatifu. Hawakujua ya kwamba nimejaa nguvu za Mungu. Wakasubiri siku ya kwanza, wakasubiri siku ya pili, wakasubiri siku ya tatu, wakamaliza mwezi wa pili, wakamaliza mwezi wa pili, wakamaliza mwezi wa tatu, wakamaliza mwezi wa nne, wakamaliza mwezi wa tano, wakamaliza mwezi wa sita, wakamaliza mwaka, wakasema atarudi. Baada ya miaka kadhaa wakasikia kwamba yuko kanisani anahubiri, yuko kanisani anamwimbia Mungu, yuko kanisani, yeye ndio mchungaji, yeye ndio mtumishi wa Mungu, yeye ndio mtumishi wa Mungu, yuko kanisani. Leo hii wanasema ana kanisa lake aliyopewa na Bwana. Wewe ulikutana na Yesu wapi? Je, unamwamini Yesu? Je, unajua kwamba Yesu ndiye nguvu ya maisha yako? Wewe ulikutana naye wapi? Au kakitokea kajambo kadogo tu? Ngoja nirudi kwenye dini yetu. Hata hayo unayoyaona mamitume wa uongo, manabii wa uongo, wengi wamerudi nyuma. Lakini tuliosimama tunasema wewe mtume wa uongo hatukuogopi, na wewe nabii wa uongo hatukuogopi. Tumemjua Yesu ya kwamba Bwana wa mabwana, tutasimama na Yesu. Yesu tumemjua. Nyinyi wadanganyeni watu, lakini sisi tutasimama na imani ya kweli. Wakanisubiri. Wakasikia yuko Dar es Salaam. Vipi? Ni mtumishi wa Mungu. Sasa miaka iliyokuja wakaanza kuona kwenye YouTube. Sasa hawaiti tena Mussa Gwau, wanasema mtumishi wa Mungu hongera. Mtumishi wa Mungu nimebarikiwa. Mtumishi wa Mungu nimeguswa. Shalom, shalom. Mpe Yesu makofi mazuri. Nasikia kusema, lakini Mungu wangu awabariki. Roho Mtakatifu na kushukuru kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa walionisikia na wengine watakayesikia katika YouTube yetu ya Mtume wa Wengi. Wabariki na kuwainua katika jina la Yesu. Amen.